Yenu kumwaibisha shetani. Ilikuwa ni namshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi wa saba. Ni mwezi ambao ni wa historia kwangu. Nimezunguka of course kwenye makanisa tofauti tofauti, napakwa mafuta na nini, sijawahi kudondoka, lakini hapa nilikuja, nilikuwa nahudhuria ibada za wiki. Wiki ya kwanza niliyohudhuria ilikuwa ni siku ya Jumanne, tarehe nimesahau, lakini nilikuja hapa nilitandikwa makofi mawili usoni. Kofi
Piga makofi pia kwa hilo. Hebu piga makofi. Mwonaji aliona kitu. Ongeza makofi wadada.
Nani huyo ambaye alikutandika? Tuambie tu na yeye ashughulikiwe.
nilitandikwa. Yaani basi tu. Nilitandikwa kofi la kwanza kwanza nikakaa sawa, la pili nikakaa sawa kabisa, nikaanguka chini. Nilipoanguka chini nikashikiliwa, nikawekewa mafuta.
Ulikuwa mkono wa maombi huo, na mimi nautaka. Nilifikiri ulikutana na watu huko wakakulamba ngumi na vibao, kumbe ilikuwa mambo ya maombi.
Amina baba.
Jamani, ile ya kwangu sio makofi yale.
Amina.
Mi kuna watu tu na hasira nao kwenye mwili wangu
Ndio. Yes.
ambao tukikutana huwa hatukaagi sawa bila kurusha moja mbili tatu,
Amina.
Kwa hiyo nilivyoshikiliwa nikanyanyuliwa, sijawahi kuona kitu kama hicho. Mimi naanguka, nikiona watu wanaanguka naona wana mapepo, naogopa wasiniambukize mapepo.
Na wewe unakaa pembeni.
Nasogea, lakini kumbe mimi ndio amenioga kabisa. Kwa hiyo sasa nilipopigwa yale makofi nikaamka, nikawekewa mafuta kwenye macho, mengine nikanywa, nikawekewa mdomoni. Dakika 5 hazikupita nikaanza kujisikia vibaya tumboni, nikawahi nyumbani, maanake niliona nitaharibu hali ya hewa huku chooni, nikawahi nyumbani. Kwa hiyo nilipowahi nyumbani, nimefika, nimepiga magoti na mshukuru Mungu, lakini naona hali inazidi kuwa mbaya tumboni, kama najisikia kuharisha hivi. Lakini nikakumbuka kuna watu walishaikuja hapa, I mean Erika alishawahi kuniambia kwamba ukiingia mafuta ya hapo utakayopata, historia yake utakayoikuta ukienda chooni, chukua hata simu, chukue picha. Kwa mimi nilichukua simu nikaingia chooni, ni kiukweli nilijisaidia, niliharisha mabonge bonge ya damu, kitu ambacho ni historia kubwa sana kwenye maisha yangu. Sijawahi kuona vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaona kumbe nina majanga. Kwa hiyo nikachukua ile simu pale pale, sikunyanyuka, nikapiga picha ukumbusho, na nataka niende nipeleke sehemu anitengenezee kama ka picha hivi nikaweke ukutani chumbani kwangu, ukumbusho. Siku ya kwanza kufunguliwa kwa Michelle ndani ya madhabahu ya Kuhani Musa.
Amen.
Na hicho kitu kilinihamasisha sana, na namshukuru Mungu sana, nilipata nguvu na imani ikaja kwa kasi, nikaamua kujiandikisha kubatizwa, kwa sababu nilifika hapa nikasarenda, nikaambia Mungu, kama wewe umeweza kunifanya mimi nimeanguka, nimeharisha damu, vitu ambavyo sijaviona, nimesarenda, nimenyoosha mikono mbele zako, ninaenda kubatizwa. Nikaandika jina. Pesa ilikuwa haitoshi, lakini namshukuru Mungu nilichelewa. Shetani alikuwa ananifunga funga kufika kwenye ubatizo, lakini namshukuru Mungu alinitia nguvu. Nilikuwa na sali, nilikodisha pikipiki mpaka sasa hivi sijailipa, nimekopa, ikanipeleka mpaka sehemu ambayo wanabatizwa, na nilikuta kweli nilikuwa nimechelewa chelewa, sikuzuia ibada na mafundisho. Sasa nimefika pale, tulikuwa tumesali, baba akasema, tukaambiwa tukabadilishe nguo, tukawa tumeenda kubadilisha nguo. Nikamwomba baba mmoja, naomba niingie nibadilishe nguo. Akaniambia ingia, ingia, ingia. Nimeingia, alikuwa kama vile hajaniona, nimewekewa giza. Bwana, nilipotoka kwenye maji naingia, nabadilisha nguo, navaa vizuri, nimetoka kwenye maji hapo, nimeshakuwa mpya. Sasa nikawa nimevaa nguo vizuri, nimerudi, nimejiweka vizuri. Yule baba yule akaniambia,
Unaona wambea wanavyomenyana. Chini umbea. Sasa mtu alikuwa haonekani, ghafla pazia la hekalu limepasuka, ameanza kuonekana.
Amina baba.
Sasa asiambiwe kwamba amependeza.
Amina.
Kanisa, kwa majina naitwa Ilafasha Steven George. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 6 kuhani alitangaza kwamba kuna makafara ya ajali yameachiwa, na akaona mtoto wangu ana matatizo. Akaniambia nimlete, nilikuja naye na baadaye maombi yaliendelea. Ilikuwa siku ya Jumanne tulirudi nyumbani. Baada ya siku kama 3 kweli mwanangu alipata ajali mbaya ambayo alipingilika katikati ya barabara huku magari yanapita. Lakini nashukuru Mungu hakuvunjika wala hakuumia zaidi ya kuchunika tu, maana alikuwa anabingilika kupita lami. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa sababu amemuokoa na ajali mtoto wangu.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Alphonse Malcolm Taula. Mimi nilifika hapa nikiwa nasumbuliwa na tumbo na miguu kufa ganzi. Nilipomuona kuhani akanieleza kwamba umelisha vitu ambavyo sio vizuri ambavyo vinakusumbua sana tumboni. Kwa hiyo akaniambia niweze kutumia mafuta ya mfuniko mwekundu na maji ya mfuniko mweupe na wa bluu, na nimetumia hivyo kweli mpaka sasa hivi najisikia niko safi, na haya matatizo yangu ya tumbo yamekwisha na ganzi mwilini sina tena. Miguu ilikuwa inapata ganzi, lakini sasa hivi sina.
Piga makofi.
Makofi ya
Amina. Yes.
Ubarikiwe sana mzee, na Yesu akuinue usiumwe tena.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Naitwa Agnes Brighton Mtani. Mimi mara ya kwanza kuabudu hapa nilianzia Sinza. Nilipoanzia Sinza ilikuwa mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu nilipewa mafuta, maji ya mfuniko wa bluu ya kuoga siku 7. Baada ya hapo nikapewa tena maji ya kunywa siku 7. Baada ya kunywa nilipata majibu kutoka kwa Yesu Kristo. Ni kwamba na jengo langu liko Mabwepande, nilikuwa limefika kwenye rinta. Maana sasa nilipata majibu pale kazini, palikuwa kidogo na kigugumizi ya nani ya kupata mkopo, lakini baada ya kupata yale maji kunywa na kuoga, ghafla niliitwa, njoo andika barua upate mkopo wa shilingi milioni 2. Baada ya hapo nikapata tena mfadhili mwingine akaniambia nimekuingizia kwenye akaunti yako shilingi milioni 6. Kwa hiyo nikawa na jumla ya milioni 8. Kwa hiyo nimejenga nyumba yangu, nimepaua, wakati wowote naweza nikahamia. Kwa hiyo namshukuru kanisa, namshukuru Bwana Yesu kwa kuhani Musa, azidi kuniombea nibarikiwe zaidi ya hapo. Na wengine naambia kwamba sio kama naigiza, ni kweli. Ni kweli kabisa, nilikuwa kama nina ukungu kwenye mwili wangu, nilikuwa sieleweki. Lakini baada ya kutumia yale maji mara 2 yale, nikapata kuonekana, na nikiomba msaada kwa mtu napewa. Kwa hiyo ushuhuda wangu ni mfupi, nashukuru sana kanisa.
Ni mfupi lakini ni mkubwa, ubarikiwe zaidi.
Amina.
Kwa majina naitwa Beatrice Moshi. Mimi ni Mchaga wa Maharage. Kwa mara ya kwanza nilikuja hapa, nilishuhudia mwezi wa 5 madhabahu hii jinsi ilivyonifanyia maajabu. Nilikuja na magonjwa makubwa makubwa ambayo mimi nilikuwa sijui kama nina magonjwa makubwa kwenye mwili wangu. Kwa hiyo nilipokuja hapa nikashuhudia, nashukuru Mungu ameendelea kunifanyia mambo makubwa sana. Nilipokuja hapa mimi nilikuja na shida nyingine. Nilikuwa na mtu wangu ambaye baada ya kufiwa na mume wangu tulikuwa tumepanga kuishi naye. Sasa baada ya kuja hapa mimi nilikuwa baada ya kuachana Mbeya, mimi nilikuja hapa, nilipofika hapa kwani nikawa nimekuja kumwambia kwamba nilikuja kwa shida kwamba yule mtu amefukuzwa kazi baada ya kukutana na mimi. Kuhani akanieleza matatizo yangu kwamba mimi matatizo yangu ndio yaliyopelekea yule mtu kufukuzwa kazi. Yaani kama nilikuwa na mikosi fulani hivi. Kwa hiyo akanielekeza cha kufanya, nikafanya.
Nikafuata maagizo. Baadaye mimi nilipokuwa nimepona, nina amani, nikamsahau yule mtu, nikawa nimeelewa upako. Kwa hiyo nikawa ninaendelea na mambo yangu na yule mtu nikawa tena simtaki. Baada ya mwaka kuisha, juzi hapa wakati wa kula ile asali na mafuta, nilisikia tumbo liliniuma sana, yaani niliumwa sana tumbo kama wiki nzima. Baadaye nilipofika nyumbani usiku nikaambiwa, nikakuta tu sauti inaniambia kwamba niingie kwenye maombi nimwombee yule mtu, kwa sababu mimi ndio niliyemsababishia matatizo makubwa na nilikuwa sielewi yuko wapi. Kwa hiyo nikaambia niingie kwenye maombi ya siku 3 nifunge. Nimefunga siku 3 nimemaliza, nikaja hapa kanisani kuhani akasema tufunge tena siku 4. Kwa hiyo nikaunganisha siku 7. Nimekaa siku 3 tena tukaingia maombi ya siku 3. Kwa hiyo nilianza kupata majibu double double, yani kwangu imekuwa ni kicheko. Yule bwana baada ya kumaliza tu yale maombi Jumapili jioni nikakuta ananipigia simu. Akanipigia simu kwamba amerudishwa kazini, walienda kumtafuta popote alipo, kwa sababu nilikuwa naomba. Na usiku nilikuwa naambiwa niamke saa 9 za usiku kuomba. Na siku nikipitiliza, nikiona ikifika saa 9 kamili nasikia mtu anakuja kugonga mlango. Nikiangalia nakuta mlango umefungwa na ni giza. Kumbe Roho Mtakatifu alikuja kuniamsha niingie kuomba, kwa sababu nilikuwa naamka kila saa 9 kamili. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Baada ya hapo ameniomba, ameniambia kuhani nifikishe ujumbe kwamba yeye anatamani sana kuja katika madhabahu hii, na alikuwa kwa sababu alipomrudisha kazini wamempeleka yuko porini huko ndani ndani. Kwa hiyo amesema nije nikuombe, anataka aje ahamie huku Dar es Salaam, anataka anifuate mimi.
Piga makofi mengi.
Tukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Restuta Deogratias. Nilifika hapa tarehe 9, nilikuwa na mwanangu alikuwa amekamatwa kwa kesi ya kubaka.
Ehe.
Nilipofika hapa, kesho yake nikamtuma mwanangu aende kumpelekea chakula. Alivyoenda akamkuta mdhamini wake akamwambia, umekuja na karatasi za kumdhamini? Yeye akasema sijajua. Ikabidi amwambie baba yake aanze kuhangaikia karatasi. Wakati baba yake anahangaikia karatasi na baba yake akakamatwa. Yule msichana yule yule aliyosema kwamba nimebakwa akasema baba yake naye kanitishia na kisu anataka kuniua. Basi ilivyofika Jumamosi ikabidi nitulie tu, nikachanganyikiwa. Jumapili nikaja kanisani. Nilivyotoka hapa kanisani nikaambiwa kwamba kuna askari katoka kituoni alikuwa ananitafuta, anasema njoo wadhamini watu wako. Namshukuru Bwana Yesu kwa kuwa ni Musa, watu wangu wote wametoka na familia yangu ina amani.
Piga makofi mengi. Piga makofi kwa kesi ngumu sana. Ongeza makofi mengi.
Hebu amina yako iwe kubwa popote ulipo.
Amina.
Mama huyu alikuja akiwa na kesi, mtoto wake amefunguliwa kesi ya kubaka, amewekwa ndani.
Amen.
Baba wa mtoto anaenda kuongea na binti yule na ajue kilichomfunga mtoto wake, na yeye mwenyewe akakamata. Yule binti akamshtaki, na yeye akaja kuchukuliwa, na yeye akawekwa ndani.
Amina.
Huyu mama akabaki peke yake, hajui mbele wala nyuma. Ina maana kifuatacho na yeye mwenyewe naye akamatwa. Aliposikia redio akafika kwenye ibada. Tukiwa ndani ya ibada, tulipokuwa tukiomba, Yesu akamkumbuka kwenye nyumba yake.
Ndiyo. Amen.
Amerudi nyumbani akiwa ametoka kwenye maombi, maaskari wenyewe wakamtafuta kwamba akawatoe wale walioko magerezani.
Ndiyo. Ehe. Amen.
Polisi. Sio kitu cha kawaida mtu mwenye kesi ya kubaka askari mwenyewe bila hata shilingi kumpa.
Amina.
Yesu ameingilia kati na kesi imefutwa na wote wameachiliwa.
Amina. Amina. Amina.
Nani afanyaye maajabu na miujiza mikubwa namna hii?
Ni Yesu.
Kwa jina naitwa Grace Ruben Makala. Mimi nilikuja mwezi wa 6 kwenye tarehe 27, lakini sijafanikiwa kuonana na wewe kuhani. Lakini kupitia ubatizo wa juzi Baada ya kuambiwa kuna ubatizo nikajiandikisha na mimi kubatizwa. Katika kukanyaga mafuta na kushiriki meza ya Bwana, nilipofika tu nyumbani tumbo likawa limenikata. Kunikata kwenda uani, nikatoa kitu kama nyama kwenye tumbo. Alafu kuna gesi ilikuwa inanisumbua, inapanda kwenye kifua inashuka. Kwa hiyo baada ya kutoa lile linyama sikuona tena gesi. Na lile linyama lilikuwa linasababisha mpaka najisikia kila saa huzuni, sina raha. Na biashara yangu kwa kweli ilikuwa haifanikiwi kwa ajili ya naona lile linyama lilikuwa linanisumbua. Lakini sasa hivi naendelea vizuri.
Biashara imefunguka vizuri na mwili wako umekaa vizuri na tumbo limepona.
Ndiyo, namshukuru Yesu. Ndiyo, namshukuru Yesu. Ndiyo, namshukuru Yesu na ndugu yangu alionileta mahali hapa. Maana nimeshahangaika makanisa mengi na nilikuwa nimeokoka pale pale, nilikuwa najiuliza nimeokoka lakini mbona sioni ninachokifanya. Lakini ndugu yangu akaniambia twende pale kanisa la hapo mpakani kwa kuhani Musa. Ndio kunileta hapa, na yeye yuko maeneo hapa.
Kwa hiyo baada tu ya kukanyaga mafuta na meza ya Bwana, lile linyama likatoka.
Ndiyo, likatoka.
Lilikuwa libichi, limeoza, likoje?
Lilikuwa limeoza, alafu lilikuwa linapandisha gesi mara kwa mara. Mimi nilikuwa najua ni vidonda vya tumbo, kumbe ilikuwa ni minyama linapanda, linashuka, alafu linapandisha gesi tumboni.
Hebu mpigie Yesu makofi kwa matendo yake.
Kwa jina naitwa Melkizedeki Fredrick Mkanya. Jamani, mimi Mungu kanitendea mengi, ila naona inawezekana muda ukawa mfupi. Kwanza kabla ya kuja hapa, mimi nilikuwa na ofisi mbili za biashara, na ikaja baadaye nikapata mtihani nikafilisika, lakini baadaye nilikuwa kila nikienda sehemu kutafuta msaada nilikuwa nakosa. Lakini nilipokuja sehemu hii Mungu akanisaidia. Baada ya kukuja sehemu hii nilikuja nikaonana na Kuhani Musa, akaniambia nini
Usiseme ulioambiwa, wewe sema tu baada ya kupewa maagizo.
alivyoniagiza maagizo nikafanya vile alivyoniambia, lakini mwisho wa siku yale maeneo ya biashara pia kulikuwa na matatizo. Sehemu moja ya biashara nilikuwa naambiwa nafukuzwa mpaka na viongozi wa serikali, lakini mpaka leo tangia nimekuja hapa wanakaa vikao haviishi na wafanikiwi. Na eneo pia ambalo nilikuwa nimefungua la pili, walikuwa watu wakijitamba hutaendelea hutaendelea, lakini pia kweli nilifunga. Nilipokuja hapa Jumapili ya tarehe 14 ni nakumbuka kwa Musa alisema mvua itanyesha ya pesa. Kiukweli ile mvua hata mimi imenyeshea.
Piga makofi, piga makofi.
Yesu atukuzwe kanisa. Mimi naitwa Zena Haruna. Nilifika kwenye kanisa hili tarehe 22 mwezi wa pili. Ilikuwa siku yangu ya kuzaliwa, nikawa kama nimechanganyikiwa. Siku nimefika pale, niliingia moja kwa moja kumuona kuhani. Akaniambia na matatizo, mwili wangu wote umejaa majini. Akaniambia nichukue mafuta mfuniko mwekundu. Nilipotoka kule siku hiyo sikuwa na pesa ya kuchangia huduma hii. Jumapili nikanunua, nikatoa hiyo pesa, nikapata yale mafuta. Niliporudi nyumbani nikasali, baadaye nikapaka yale mafuta. Kesho yake wakati napaka, sauti kaniambia yanamwagika hayo mafuta. Lakini kana pingana nayo kweli, nilipoyashika yakamwagika. Nikafanya tena jitihada ya kurudi kumuona kuhani, akanambia dozi ni siku 7. Kwa hiyo nikafanya jitihada, nikatoa tena hiyo huduma nyingine, nikawa naendelea. Mwezi wa 4 siku ya Jumatano nilikuwa nimefunga choo. Nikampigia mtumishi, sikumbuki ni nani, nikamwelezea shida yangu, akaniambia kwa shida yako ngoja tukupe namba ya kuhani moja kwa moja. Nikaongea na kuhani, kuhani akaniambia mpaka kesho ukiwa hujapata hicho choo uje tuonane. Lakini hiyo Jumatano saa 12 jioni Nilipotoka adhana nikashikwa uchungu, akina mama najua walioenda leba wakazaa kawaida inakuwaje. Nimeenda kule sikujisaidia kawaida, yani ilikuwa kama najifungua, process zote za kujifungua. Imeenda mwezi wa 5 pia ikaja ikarudia hiyo hali. Mwezi wa 6 ni Jumatano na saa ile ile ya adhana saa 12 jioni. Mwezi wa 6 ikarudia hivyo hivyo. Mwezi wa 7 nikalia na Yesu. Kaambia ulituambia wanawake tutazaa kwa uchungu, lakini mimi mbona najisaidia kwa uchungu? Naomba mwezi huu hii hali isijirudie. Nashukuru Mungu hiyo hali haikujirudia tena mwezi wa 7.
Kwa jina naitwa Aneti Mvanda. Nimekuja mbele zenu kumshukuru Mungu kwa ufungulivu. Nilikuwa sina kazi, nilikuwa nalia, nilikuwa kukaa nyumbani tu, lakini Yesu amesikia kilio changu. Saizi nina kazi, nilikuwa sina mtaji, Yesu amenipa mtaji. Kwa hiyo saizi mimi ni bosi.
Piga makofi kanisa. Wa mama mtoto wenu, piga makofi ya kusema kabisa. Piga makofi. Piga na vigelegele. Yes.
Yesu ni mwanaume na ufupi wote huo umeshakuwa bosi. Hebu makofi tena kwa Bwana Yesu popote pale.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Naitwa Jessica Rafaeli. Mimi nilikuja hapa kumleta mgonjwa mdogo wangu. Alitokea Mwanza, anasumbuliwa na kichwa kama miaka 10 hivi, alitoa ushuhuda hapa, ameshaondoka. Kwa hiyo nilimleta yeye kwa sababu ni mgonjwa. Mimi nilikuja mzima, lakini mzima kuhani akaniona mimi mgonjwa, akamwacha mgonjwa. Basi nikaja nikaenda nikamwona kuhani, nikamwelezea shida zangu tatu. Ya kwanza nilikuwa sipati usingizi kwa muda wa miaka 4. Tangu nilipopata na matatizo nikawa nimepewa sijui ndio pepo la uoga, nikikaa naogopa tu kifo, yaani sipati usingizi usiku, naumwa kiuno na miguu. Lakini tangu nilipomwambia kuhani akaniombelea, kuanzia sasa ninapata usingizi kuanzia yani mwisho wa mwezi wa 4 niliokanyaga Sinza kwa kuhani mpaka leo ikifika saa 2 mimi nina usingizi mpaka saa 10 ndo nashtuka. La pili ni kuhusu mwanangu, kamaliza form 6, kuhani alitupaka mafuta kwa niaba. Mwanangu amefaulu, amepata tu ya 12. Wale wote waliokuwa wanasema kwamba hawataweza, amefaulu, amepangiwa JKT Rukwa, amerundikwa, amerudi kwa apply chuo, ana apply saizi chuo. La tatu, nilikuwa sipati mpangaji katika nyumba yangu. Nikachukua maji ya mfuniko mweupe, nikaenda nikanyunyuzia kwa imani, nikasema kupitia maji haya niliyochukua kwa kuhani, kwa jina la Yesu Kristo nipate wapangaji, kwa jina la Yesu Kristo nikamwaga yale maji mara tatu. Nilipomwaga juzi kati mpangaji kaja kaacha hela, juzi kati tena mwingine kaja kaacha 300,000. Na mtukuza Bwana Yesu kwa kupitia kuhani Musa aliyefunuliwa kutukomboa na kutubariki kwa jina la Yesu Kristo. Nilikuwa sina imani na hapa kwa sababu nilileta mgonjwa, na tangu nilipokuja sijawahi kuacha kuja, sijakosa nauli. Kila siku napata, na fungu la 10 natoa, na sadaka ya ukombozi natoa, kila sadaka natoa kwa jina la Yesu. Namuomba kuhani Musa aje akomboe watu wa Kigamboni wanaishi kwa mashaka. Maana kila nikikaa nilipohamia nasikia watu hawapati pesa, wamefungwa, sijui kichawi, mtu anakuja anakuambia. Lakini tangu nimeenda namshukuru Mungu kwa kweli nafunguliwa, naendelea vizuri, wanangu wanasoma vizuri. Nilichukua stika nikamwekea mwanangu kwenye daftari. Sasa hivi amekuwa mtu wa 23, wakati alikuwa anaenda shule anatoroka anarudi, anaenda kwenye mabwawa ya samaki. Sasa hivi amekuwa mtoto mzuri, anaenda shule, anasoma. Namwambia kuhani Musa asante, Mungu ambariki, na mimi nitasali hapa siku zote za maisha yangu. Labda nihame tu.